Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM kimeanza kutekeleza sera ya nchi kwa vitendo kuhusu dhamira ya serikali ya kuelekea katika uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025 ili kuimarisha uchumi wa Watanzania pamoja na pato la taifa kupitia shughuli za ujasiriamali. Henry Kavirondo anaripoti.
Elimu ya ujasiriamali ndiyo nguzo muhimu ya kujikwamua kiuchumi, ambapo kwa kutambua hilo Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM tawi la Mwanza kimejikita katika elimu ya ujasiriamali kwa vitendo ili kuwawezesha wanafunzi wake kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
Kwa sababu hata unaposema Tanzania viwanda, kwanza mtu anaanza kwanza kuwa na idea ya kitu. Kwa mfano kama kunaona kuna watu wanauza maji, kuna watu wanauza matunda. Kwa hiyo kwenye mwanzo huu mdogo mtu akaendelea kufanya, akaendelea kufanya zaidi, anaweza kuendelea zaidi na akaenda kupata mtaji.
Kwa sababu most of the people wanapenda almostly cosmetics. Leo tumeamua tufanye bidhaa ya biskuti kwa sababu kuna change of taste. Watu wanapenda kula biskuti labda time of breakfast, lunch.
Paul Kato ni meneja wa chuo hicho anayeratibu maonyesho hayo ya huduma za wateja na ujasiriamali.
Tunaamini baada ya kugraduate au kuhitimu masomo yako chuo cha usimamizi wa fedha, utawajibika kutengeneza maisha. Sasa hayo maisha unaweza ukayatengeneza kwa njia mbalimbali. Moja ya kutengeneza hayo maisha ni kujiajiri. Ndio maamuzi ya mapema au maamuzi ya awali.
Matumaini ya programu hii yakaonyeshwa na Salehe Mbelwa, meneja biashara wa kampuni ya simu Tanzania TTCL.
Na support ya maonyesho kwa sababu moja, kwanza yanatoa mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya tano kuhusu kuingia katika nchi ya viwanda. Kwa hiyo tumeona hapa vijana wamefanya maonyesho kwa njia ya kuonyesha kwamba kile walichokisoma kwa vitendo kinafanyikaje.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.